Asifiwe. Kwa majina anaitwa Winanita Tuziro Justin, ni mwenyekiti wa idara ya vijana kanda ya 5. Kwa Jumapili ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 10 2024 tulikuwa na kongamano la vijana kwa kanda ya 5 nzima, sharika 7. Tunamshukuru Mungu ameweza kutuonekania kwa namna ya tofauti. Tuliweza kukutana na vijana karibia vijana 300, tukahudumiwa kiroho, na lengo letu kubwa lilikuwa ni kukaa pamoja na vijana, kusifu na kuabudu. Licha ya changamoto zote tulizokutana nazo, tunamshukuru Mungu ameweza kutuonekania kwa namna ya tofauti sana. Na jambo la kipekee, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu mlezi ambaye alikuwa bega kwa bega na sisi kuanzia hatua ya kwanza mpaka siku ya leo. Tunaombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumhifadhi. Lakini pia tunawashukuru viongozi kuanzia ngazi ya mitaa, sharika mpaka kwenye ngazi ya kanda kwa kuwa na wito au kwa tuseme kwa kuwa na moyo wa kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Tunajua vijana ndio kanisa la kesho, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa vijana tumeona uamko wao, wameamka kwa namna ya tofauti, na tunatamani Mungu aendelee kuwatumia kwa namna nyingine kwa ajili ya kuinua kanisa. Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza na awabariki kadiri ya baraka alizowekea juu yao.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate. Yesu ni mambo yote ndani ya ukimpata yeye umepata. Acha kusumbukia ya ulimwengu.
Mkono wako sisi tusingeweza. Ulikotutoa ni mbali, sisi vijana kwaya, isingekuwa mkono wako tusingeweza. Tunajivunia wewe kwa sababu umekuwa kiongozi mwema kwetu.
Saidia na kutuvusha kwa viwango vingine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji AINEA MACHA, mchungaji mshauri mlezi wa vijana kanda ya tano. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na tamasha la vijana kanda ya tano lilifanyika leo katika usharika huu wa Mabogini, mtaa wa Nazareti. Limekuwa ni tamasha la baraka, tamasha ambalo limekusanya vijana wengi kutoka sharika zetu za kanda, na wametokea vijana wengi ambao wamekuwa na hamasa kwa ajili ya kushiriki tamasha hili. Tumeona vijana wakiwa na hamu kubwa kuendelea kumsifu Mungu, kuendelea kujifunza, kutamani kuendelea kukusanyika, kushare mawazo mbalimbali, kushare vipawa mbalimbali. Na maoni yangu kwamba pamoja na kwamba ni mwanzo wa tamasha ambalo ni mwanzo wa kukusanya vijana, tunatamani vijana tuendelee kukusanyika kwenye matamasha mbalimbali kama tutakavyoendelea kupanga na kukubaliana, matamasha ambayo yataweka vijana karibu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kwa ajili ya kumsifu Mungu, yaani kwa ajili ya kujenga ushirika pamoja. Tunatamani sharika zetu na vijana katika kanda wapate nafasi, wazazi turuhusu vijana waweze kukusanyika na kumsifu Mungu kwa pamoja. Nawaalika vijana katika sharika zetu kwamba tunapo mwaliko wa kushiriki kwenye matamasha na kwenye makusanyiko, wakusanyike, wasibaki kule nyumbani. So tunapokusanyika tunapata nafasi ya kujifunza. Na mshukuru Mungu kwamba kwa siku ya leo tumemwona Bwana akihudumia vijana, tumeona Bwana akisema na vijana, na tumeona vijana wakiwa na furaha, wakiwa na nyuso za tabasamu, wakiwa na hamasa kubwa sana ya kumsifu Mungu. Tunaendelea kuomba kwamba tunapoendelea na maandalizi ya matamasha mengine, lakini pia tunapoendelea na maandalizi kwa ajili ya safari ya vijana, tunaendelea kualika vijana waweze kukusanyika, waweze kujiandaa kwa ajili ya safari ili tuwe pamoja kama vijana wa kanda yetu ya tano. Mungu awabariki sana.